Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama. Allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulillah wa ala alihi alkiram wa ashabihi alabrar wa man sara ala nahjihi wattaba'a sunnatahu ila yaumin la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah. Ibadallah, fausikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Waja wa Allah ala ameijalia dunia hii iwe ni nyumba ya kufanya kazi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wal akhiratu darul jazai, na akhera ni nyumba ya malipo. Yule ambaye atakayefanya matendo mazuri duniani akapambana kumuridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huko akhera atakuwa ni mwenye furaha, atakuwa ni mwenye heshima. Atakasike Allah subhanahu wa ta'ala, ni haki yake kutakasika. Ametangaza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu alipoutambulisha ulimwengu na walimwengu waelewe malengo ya dunia, waelewe uhakika wa dunia, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, i'lamu annama alhayatu dunya laibu wa lahu wa zina. Tambua mwanadamu, maisha haya ya dunia laibun wa lahu wa zina, ni mchezo, ni upuuzi, ni mapambo tu ya dunia. Watafakhurun bainakum watakathurun fil amwali wal aulad, maisha haya ya dunia ni kujifakharisha tu, nina mali, nina watoto Ulaya, nina majumba, nina magari, nina cheo. Ndiyo dunia hiyo. Ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mfano wa maisha haya ya dunia ni sawasawa na mkulima amelima shamba lake akapanda mazao, mazao yakapendeza, mvua Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha, mazao yakawa vizuri. Lakini baada ya siku mbili tatu, mkulima amekwenda kutizama shamba lake, amegundua shamba liko vizuri, masha Allah. Baada ya mwezi, baada ya miezi 2, mkulima anarudi shambani, anakuta shamba lote limekauka. Ndiyo maisha ya dunia, ndiyo uhai wa dunia. Leo uko mwenye cheo, kesho cheo wanakikunyang'anya. Leo uko tajiri, kesho unakuwa ombaomba. Leo unaonekana wewe ni jabar, wewe ni mwenye nguvu, kesho Allah subhanahu wa ta'ala anakuzofisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, si maisha haya ya dunia, hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Ndugu zangu Waislamu, ninakiri na kuutangazia ulimwengu kuwa hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakiri na kuutangazia ulimwengu kuwa Muhammadi sallallahu alayhi wasallama ni kipenzi cha Allah, ni mtume wa Allah. Rehma na amani na baraka zimwendeye Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu wote ambao watakayeshikamana na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadi mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho uliokuwa mwema. Ya Rabbi, tunakuomba utufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya Rabbi, tunakuomba tuko madhaifu, tufike ndani ya mwezi wa Ramadhani tuko vizuri na afya njema. Ibadallah, waja wa Allah, ninaihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi Zenu. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuokope Allah, tuokope siku ambayo tutarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum. Walaqad ji'tumuha, walaqad ji'tumuna furada. Ni maneno ya Allah. Allah anakukumbusha mwanadamu ulioghafilika, iko siku utarejea kwa Allah, iko siku utapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja mmoja, nitaanza mimi kisha wewe, au wewe uanze kisha mimi. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Utake usitaki utafika tu, utake usitaki utapelekwa. Ndugu zangu, kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala si tatizo. Ndugu yangu, kuondoka dunia si tatizo. Tatizo unakwenda kwa Allah na nini? Wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum. Elewa, tambua, iko siku utayaacha yote ambayo uliyoyapambania, yote ambayo ulitumika, yote ambayo uliyachuma, iko siku utayaacha. Ni majumba utayaacha, ni magari utayaacha, ni mke au mume, iko siku utawaacha. Wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum. Ndugu zangu Waislamu, zinabaki siku chache tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani, yanabaki ni masaa tu tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini nani ambaye yuko na ufahamu? Nani ambaye ana ilmu ya siri kuwa atadiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu, baada ya swala ya Ijumaa ziko jeneza zitaondoka. Ni wale waliotamani, ni wale waliotaraji, ni wale ambao walimuomba Mungu awajalie na wao wadiriki mwezi wa Ramadhani, lakini Allah subhanahu ni hivyo hivyo. Huenda mimi na wewe ndio Ijumaa yetu ya mwisho, wakaidiriki wengine Ijumaa, mimi na wewe hatupo. Wakadiriki mchana wa Ramadhani wa kwanza, mimi na wewe ndio mchana wetu wa kwanza ndani ya kaburi. Ndugu yangu, una dhamana gani wewe kuwa utaidiriki Ramadhani? Unaweza ukaianza Ramadhani, Mungu akakubariki na akakujalia ukafika ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini wakaimaliza wengine, mimi na wewe hatupo. Wakaimaliza, mimi na wewe hatupo, au tukaimaliza, Mungu akatujalia tukaimaliza, lakini ikawa ndio Ramadhani yetu ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, mmoja katika wema waliotutangulia ni mmoja katika waliosoma kwa Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, ni mmoja katika makhalifa wanne wa Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Anatufungulia khutba ya leo ya Ijumaa ni Amir almu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Alitizama dunia, akawatizama walimwengu, aliwatizama baada ya kusomeshwa na kusoma kwa Rasulullahi Mustafa Muhammadi. Anayazungumza maneno, anasema an-nafsu tabki ala dunya waqad alimat anna salamata tarku ma fiha la daru lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti baniha fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. Hawa ndio walielewa maisha haya ya dunia ambayo tunakimbizana nayo, na mimi niwe na nyumba, na mimi nende Ulaya, na mimi nimiliki gari. Lakini wao walielewa maisha haya duniani si chochote wala lolote. Anasema nafsi, nafsi inalia, ni nafsi yako hiyo, ni nafsi yangu hiyo inalia, na mimi nitapata lini gari? Nimechoka maisha ya kupanga ya Allah, naomba uniruzuku na mimi kanyumba, na mimi nina hamu nende Ulaya. An-nafsu tabki ala dunia, lakini mwanadamu wakad alimat anna salamata tarku ma fiha.
Starehe, furaha si kumiliki, furaha ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wenye majumba, wako ambao ni matajiri, wako ambao wanamiliki vyeo na vyeo, lakini amani hawana, usalama hawana, utulivu hawana. Wakad alimati anna salamata tarku ma fiha la daru lilmar'i ba'da almauti yaskunuha. Ndugu yangu, kuna maisha baada ya kufa, kuna maisha baada ya kuondoka dunia. La daru lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, una nyumba baada ya kufa, una nyumba baada ya kuondoka dunia. Illa allati kana qabla almauti baniha, isipokuwa nyumba ambayo utaitengeneza kabla ya kufa, utaitengeneza kabla ya kuondoka, utaitengeneza kabla ya safari. Itengeneze nyumba yako ambayo ndio msafara unanisubiria mimi na wewe. Kijana mwenzangu, usighafiliki na maisha haya. Mzee wangu, usighafiliki na huyu uhai. Umelala, umeamka, umeamka, unalala, unafikiri operasio hiyo itaendelea, unalala, unaamka. Iko siku utalala na usiamki, iko siku utaamka na usilali. Kama tunavyowaona wengine wanaondoka, wanapelekwa makaburini, iko siku na wewe utaondoka tu, utake usitaki. La daru lilmar'i ba'da almauti yaskuluha illa allati kana qabla almauti baniha. Huna nyumba huko ambapo unaelekea, huna nyumba ila ile ambayo utakayoitengeneza kwa mikono yako, imla ile nyumba ambayo utaifanya kwa matendo mazuri. Fa in banaha bikhairin, ikiwa nyumba yako utaitengeneza kwa kheri, kwa mazuri uliyoyafanya, ni ibada uliamka usiku, ni sadaka zako umetoa, ndugu yangu, utayakutana mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in banaha bisharrin, ikiwa nyumba yako utaijenga kwa shari, wewe ni mzinifu, wewe ni mlevi, usimuulize swala, umeangamia ndugu yangu, umepotea njia ndugu yangu. Anamaliza Imamu Amir al-Mu'minin Ali anasema, la tarkulanna ila dunya wa ma fiha, la tarkulanna ila dunya wa ma fiha, usipumbaziki na dunia na vilivyomo. Fa inna almauta la shakka yufniha wa yufnina, mauti hayana shaka yatakuondoa tu, yatamaliza vyako. Cheo chako tutakisahau, jina lako wakati mwingine tutalisahau. Fa inna almauta la shakka yufniha wa yufnina waamal lidari lghadi. Ndugu yangu, fanya kazi ya Mungu kwa ajili ya nyumba hiyo ya akhera. Waamal lidari lghadi, itengeneze nyumba yako ya akhera. Falaita shari baada almauti madaru, ndugu yangu, baada ya kuondoka dunia, ichague nyumba yako ambayo utakayoishi ndani baada ya kufa. Ichague nyumba ambayo ikiwa utaamua kushikamana na matendo mazuri ukayafanya anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, basi utaingia ndani ya jannatul adni, ni paradiso, ni firdausi, ni nyumba ambayo utamuona Rasulullahi Mustafa Muhammadi, ndiye atakayekuwa jirani yako. Utawaona masahaba, utawaona mitume, ikiwa utafanya matendo mazuri na ukaamua kuichagua nyumba hiyo. Wa in khalifta nar, na ikiwa utaamua mwenyewe ukasema sitaki hivyo vya pepo, mimi naamua tu liwaliwa, naingia tu motoni. Ndugu yangu, hakuna shida, endelea. Ndiyo maamuzi yako, ndiyo maamuzi yako. Huma tariqani ma lilmar'i ghairihima fanzuru linafsika madha anta takhtar. Ndugu yangu, njia ni mbili tu, nyumba ni mbili tu, ni wewe mwenyewe utaamua. Sasa nachagua nyumba gani mimi? Nachagua pepo, au unachagua jahannamu? Fanzuru linafsika madha anta takhtari. Ndugu yangu, itizame nafsi yako kabla ya Ramadhani. Unachagua njia gani? Unachagua nyumba gani ambayo ndiyo chaguo lako la milele? Ni ima uingie motoni milele au uingie janna milele. Udu ila Allah, rejea kwa Mola wako. Udu ila Allah, rejeeni kwa Mola wenu. Walau aznabtum alfa marra, hata kama wewe ni muovu, hata kama umemwasi Mungu mara milioni, hata wewe ni mzinifu le champion, udu ila Allah, rejea kwa Mola wako, huna muda. Tembeeni barabarani, mtaziona hema. Hawa walikuwa watu, lakini tayari Mungu anakupa fursa, ndugu yangu, kabla ya Ramadhani. Udu ila Allah, rejea kwa Mola wako, ni fursa Mungu anakupa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha wa lakum wa lisail mu'minina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin. Tumuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho mwema ni kwa wale waliomcha Allah, mwisho mwema ni kwa wale waliomwokopa Allah, mwisho mwema ni kwa wale waliotambua malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaleta duniani. Mwisho mwema ni kwa wale watakaochagua janna wakapuuza jahannamu. Mwisho mwema ni kwa wale watakayerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, ya'lamuna dhahira min alhayati dunya wa hum fil akhirati hum ghafilun. Wanatambua, wanaelewa hao Waislamu wanayojazana msikitini, wana uhakika kuwa maisha haya duniani ni udanganyifu tu, lakini la maajabu akhera wameghafilika, akhera wameisahau, na ndiyo ambayo itakayobaki. Maisha haya duniani ni miaka 40, miaka 50 umeondoka. Wengine tunaishi ndani ya dunia hii tumeshaoza miaka, wengine hatuna nguvu tena, hali imekuwa nzito. Ya'lamuna dhahira min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Ndugu yangu, baada ya kumsoma mmoja katika wema waliotutangulia, baada ya kupata somo tosha la maisha ya dunia haya, ndugu yangu, tunampata mwingine aliyesoma kwa Rasulullahi Mustafa Muhammadi. Ni zaidi ya kaminuza, ni zaidi ya universite, ni zaidi. Hawa walisomeshwa na mwalimu bora, kiumbe bora. Ni nani huyo? Ni sahaba Abu Dardai radhiyallahu ta'ala anhu. Ndugu yangu, huyu ni mmoja katika watu waliosoma kwenye madrasa bora, madrasa yenye heshima, na mwalimu bora, mudiru bora, kiongozi bora. Hakuna ambaye atakayekuja duniani akajifananisha na kujipimanisha na huyo mwalimu profesa wa umma Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Ni Abu Dardai, yuko Damashqa, yuko anatembea tembea, anawaona Waislamu wanahangaika, Waislamu wanasumbuka, Waislamu hao wengine wamesoma kwa Mtume, wengine wamemuona Mtume sallallahu alayhi wasallama, wako wanashindana na wao kukusanya dunia kama tunavyoshindana, kama tunavyopambana. Toka nje muwaone Waislamu wako chini ya magari, zinabaki siku chache, lakini Muislamu hayupo. Kisha baadaye watu wanailaumu serikali, Wewe mwenyewe una matatizo na Mola wako. Ijumaa inakwisha, ni mtoto wa Kiislamu huyo, baba yake Muislamu, mama yake Muislamu, watu wanaingia kuswali Ijumaa, yeye yuko pale. Ndugu yangu, mnataka nini? Fabi ayi hadithi baada Allahi wa ayatihi tuminuna, hivi mnataka Mungu atufanye nini? Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha. Huyu ni Mungu huyu, anasema ni miji mingapi mimi nimeiangamiza, ni karne ngapi mimi nimeziangamiza. Hum ashaddu minhum batsha, walikuwa na nguvu lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza. Ndugu yangu, hayawezi yakapita hivyo hivyo. Haya maisha ambayo tunaishi ndani ni maisha magumu. Sisi ndiyo chanzo, siyo serikali. Sisi ndiyo chanzo, sisi Waislamu ndiyo chanzo. Na Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kilo cha mchele leo kinauziwa 4,000 na kilo cha maharage inakuwa shida, kila kitu hakieleweki. Waislamu bado tu, bado haujaona kuwa Mwenyezi Mungu kashatubadilishia sisteme. Ungaliki unataka uambiwe swala swala. Ndugu yangu, Abu Dardai anawaambia masahaba wenzake, Abu Dardai anawaambia Waislamu, ala tastahyuna, hivi hamna aibu? Hivi hamna haya? Tabenuna ma la taskunun, mnajenga majumba ambayo hamtoishi ndani. Watajmauna ma la taakulun, mnayakusanya yale ambayo hamtoyakula. Watamaluna ma la tudrikun, mna mipango mirefu, mavizio marefu ambayo kamwe hamtoyadiriki. Innal ladhina kanu min qablikum, wale ambao waliokuwa kabla yenu, banu shadida, wamejenga sana, wajamau kathira, wakakusanya sana, waamalu baidan, walikuwa na mipango na mavizio marefu, lakini fa asbahatu masakinuhum qubura, siku moja tu walijikutana ni maiti. Siku moja walijikutana manyumba yao yameshakuwa makaburi. Ndiyo maisha. Unapambana, wakati mwingine unajinyima, na mimi niwe na parsela, na mimi nijenge nyumba, lakini unamaliza tu kuijenga na karo, hali inabadilika. Wakati mwingine hautoiingia nyumba yako inakusubiria. Ndugu yangu, badilika. Mipango yako yote Mwenyezi Mungu anaweza akaifunga. Mpango bora, maisha bora ni wewe kushikamana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ni wewe kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna aljannata hiya almawa, fa inna aljannata hiya almawa. Ndugu yangu, wale ambao watakayekanusha wakaona maisha ya duniani ndiyo maisha bora, wakaona starehe za duniani ndiyo starehe bora, wakamsahau Mola wao. Mungu anasema fa innal jahima hiya almawa, moto wa jahannamu ndio makazi yao. Lakini wako ambao wengine, kundi lidogo ambao khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, wanaokopa kusimamishwa mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaokopa kuulizwa umri wako uliutendea nini? Umri vijana, umri, umri, wazee wangu, umri hiyo miaka unayo wewe, utaulizwa umezeeka kwa kazi gani? Kazi ya Mungu au kazi ya dunia? Ndugu yangu, tafuta majina, tafuta majibu mazuri ambayo utakwenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Zinabaki siku chache tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tahiru anfusakum wa ahsinu niyatakum, safisha moyo wako. Una matatizo na ndugu yako, nendeni muyamalize kabla ya Ramadhani. Una matatizo na jirani yako, nendeni muyamalize kabla ya Ramadhani. Una matatizo na mke wako na watoto zako na jamaa zako, nendeni mkayatatue kabla ya Ramadhani. Kisha safisheni nia zenu, safisheni mioyo yenu. Mioyo imekufa, mioyo imeoza. Baada ya hayo muombe Mwenyezi Mungu akujalie ufike ndani ya mwezi wa Ramadhani una afya njema, una nia nzuri. Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, Ramadhani ya mwaka hii Allah, ikiwa utaniwezesha kufika ndani ya Ramadhani hii, ya Rabbi, nakuomba unibadilishe Ramadhani ya mwaka huyu iwe tofauti na Ramadhani ya mwaka jana na miaka yote ambayo niliyosaumu. Ndugu yangu, tumuombe Allah atujalie kufika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ya Rabbi, tunakuomba uwasamee waliotangulia, baba zetu, babu zetu, ndugu zetu. Ya Rabbi, wapanulie kaburi zao, weka nuru katika kaburi zao. Allah, usituondoe ila tumeshafika ndani ya Ramadhani, na tukifika ndani ya Ramadhani, ya Allah, tunakuomba utupe afya njema na ibada njema, tukubalie matendo yetu ya Allah. Tunaingia ndani ya Ramadhani, hali si nzuri kiuchumi. Allah, weka wepesi katika biashara vyetu, weka wepesi katika harakati zetu. Allah, tutengenezee nyumba zetu na ndoa zetu. Allah, tufungulie milango ya kheri na baraka. Dumisha usalama katika nchi yetu, dumisha usalama katika nchi yetu. Ya Rabbi, tufunge Ramadhani kwa amani na tufungue kwa amani. Allah, ikiwa utachukua nafsi zetu ndani ya Ramadhani, Allah, tunakuomba utupe kheri za ndani ya Ramadhani. Ikiwa utaichukua nafsi zetu, ukazichukua nafsi zetu kabla ya Ramadhani, Allah, utulipe kwa nia zetu Allah. Ya Rabbi, wagonjwa wape siha njema. Wewe ndiye daktari bingwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wako ambao wanashindwa lakini wanahamu Allah, waidiriki Ramadhani, wape afya njema Allah. Tunakuomba Allah ututengenezee vizazi vyetu, tukinge na maovu na madhambi ya Allah. Tuingie ndani ya Ramadhani umetusamehe madhambi yetu. Usitizami madhambi yetu wingi wako ya Rabbi, lakini tunatizama ukubwa wako Allah. Wewe ni kun fayakun, wewe ni kun fayakun, hakuna kinachokushinda Allah. Wewe ni Ghafuru, wewe ni Satar. Tustirie madhambi yetu Allah. Weka umoja na amani baina ya mashehe zetu, weka umoja na muelewano baina ya mashehe zetu. Tufishe tumeshikamana na kitabu chako na sunna za Bwana Mtume Muhammadi. Ala wasallu ala hadi albashir akrama ar-rasul wa khaira an-nadhir laqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati min al-mubashirin bil janna wa ana ma'ahum bi karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa damil a'da'aka wa a'da'a ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la